Ongeza makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Kama umekombolewa kwa damu ya Yesu, ongeza makofi kwa Jehova. God of our Father, Prophet Sanga is Jehovah Word. Is the one who delivered us. You can put your hands together for Jesus. Hallelujah. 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 Wamama waliokombolewa, piga vigelegele kwa Yesu. Wababa, vijana tuliokombolewa, piga miruzi, piga vifijo kwa Yesu Kristo. Hakuna aliyekuwa tayari kutuokoa bali ni Jehova Word peke yake. Wakati tulikuwa kwenye dhambi, hakuna aliyekuwa tayari kutoa uhai wake, wala sio Ibrahim, wala sio Yakobo, wala sio Isaka, wala sio Elia, wala sio Ezekieli. Lakini Jehova Word akasema, I give my life for you. Akatoa uzima wake, akautoa uhai wake. Sasa tunasherekea, tunafurahia, tunaruka, tunaimba, tunashangilia, tunacheza kwa sababu ya Jehova Word. Haleluya. Inasema Ibrahim atakuwa baba wa mataifa, lakini alishindwa kutuokoa watoto wake. Anasema kwamba Isaya alitoa unabii mkubwa kwa habari za Yesu, hakuwa tayari yeye mwenyewe kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. We have a precious God. His name is Jehovah Word. Unfailing God. Is full of love, full of mercy, full of kindness. Hallelujah. Celebrate him. Praise God. Hallelujah. You may be seated. Glory to Jesus, God of our Father, Prophet Sanga. Hallelujah. Unapaswa kujua kitu kimoja. Tunapomzungumzia Mungu neno, that's why my father, baba yangu wa kiroho Nabii Sanga, anapomzungumzia Mungu neno, anashindwa kumaliza. Kwa sababu ukuu alioutenda Mungu neno kwenye ulimwengu huu, kwenye maisha yake hauelezeki. Na ndio maana amekuwa akisema wakati wote, my God Jehovah Word ni Mungu asiyechunguzika. Anasema ni Mungu asiyeeleweka, kwa sababu kuna mambo anatenda ni nje ya kanuni za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuna mambo anayatenda ni nje ya kanuni za kibinadamu. Hallelujah. That's why when you see that we have joy, it's because of this God. Ni Mungu asiyeshindwa, ana nguvu kwenye neno lake, amejaa upendo, amejaa rehema. Hallelujah. Alikuwa anatembea na Isaya, wakati fulani akajifunua kwa Isaya. Hallelujah. Alipojifunua kwa Isaya, Isaya akasema, ole wangu mimi, nitakufa kwa sababu ni mtu ni mwenye midomo michafu. Akasema, nimtume nani? Isaya aliposema nitume mimi, akamwambia twende, tunaenda pamoja. Hallelujah. Wakati dunia inatambua kwamba Mungu hatumii vilivyo vichafu, lakini kwenye kanuni ya kimbingu akisema ni wewe, ni wewe. Haleluya. Na ndio maana kwenye nyumba hii asubuhi ya leo alisema ni wewe, na ndio maana wewe uko katika nyumba hii, lakini wale wengine bado hawajafika. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu ameachilia kibali cha kufika, there is something for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namtukuza sana Jehovah Word, God of my Father. Ni Mungu mwaminifu katika neno lake, ni Mungu mkamilifu na ahadi zake ni za milele, naye ni mtimiza ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote nina kila sababu ya kumshukuru sana baba yangu wa kiroho Nabii Sanga. Namshukuru sana baba yangu wa kiroho Nabii Sanga kwa sababu ya kibali hichi alichonipa kusimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa mtu mwenye kufaa kabisa kusimama mbele yako, wala sina hiyo hadhi kabisa. Nafikiri hata wewe pia unajua. Haleluya. Kama kuna watu, basi Mungu ana watu kuliko hata mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashangaa, kaniambia Mungu amesema kwamba utaenda utasema na watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akanipa ujumbe kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo ninaposimama mahali hapa sina neno lolote kwenye kinywa changu, lakini ni mjumbe ambaye Bwana amenituma kwa kinywa cha nabii wake. Ana ujumbe utakaoyafaa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kama angelikuwa amsikilizi Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, yamkini kusingekuwa na ibada leo. Yamkini angesimama mtu mwingine mahali hapa. Haleluya. Lakini ameisikia sauti iliyomwelekeza. Today there is your package. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako leo kuna kifurushi chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu, lakini pia we need to acknowledge the presence of the Holy Spirit. Tunapaswa kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa tulipo pamejaa uwepo mkubwa wa Roho Mtakatifu. Mungu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, kwa sababu anasema yeye ni neno. Wakati tunaposikiliza neno ndivyo anavyodwell, anavyoingia ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna jinsi ulivyokuja, kuna network haisomi vizuri kwenye maisha yako, utakapoondoka mahali hapa kila kitu kitakuwa well fixed. Haleluya. Kila kitu kitawekwa sawa, kwa sababu umekuja kwa mtu ambaye ni mkuu kuliko wanadamu, ni mkuu kuliko miungu, anaitwa Mungu Neno, muumbaji wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikapewa ujumbe kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yetu sisi sote kwa pamoja. Haleluya. Kama mnavyojua kwamba siku ya leo ni siku ya siku gani? Watoto wanajua ni siku ya kula pilau na kuvaa mavazi mapya. Wazazi wanajua kwamba siku hii kuna mtu aliyatoa maisha yake, aliutoa uhai wake, akasema ni heri mimi nife lakini Konso aokolewe. Ni heri mimi nife lakini Mama Anet aokolewe. Unaishi sasa hivi kwa sababu kuna mtu alikubali kufa na kuzikwa ili wewe uishi. Kwa hiyo maisha unayoishi sio maisha yako. Haleluya. Unaishi maisha ya mtu fulani, unaishi uhai wa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema si mimi tena, kwa sababu aligundua kuishi kwake anayaishi maisha ya mtu fulani aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayaishi maisha ya aliyetufia. Kama nilikuwa nastahili adhabu ya kufa, alafu mtu fulani akasema ni afadhali adhabu yake nibebe mimi, akafa yeye, akahukumiwa yamkini kunyongwa, akafa. Maana yake ule uhai naoishi mimi, ninauishi uhai wa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema tulikuwa tumekufa katika namna ya desturi ya dhambi zetu. Haleluya. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, kuna mtu akasema hapana, ninaenda kuinunua hii kesi. Akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha utukufu, akaacha heshima. Akasema mimi ndiyo Mama Aneti niliyekosea. Akasema mimi ndiyo Isaya niliyekosea. Akasema mimi ndiye Deo niliyekosea. Ninastahili hiyo adhabu. Akahukumiwa. Haleluya. Wakati anahukumiwa, aliyemhukumu alidhani kwamba amemshinda. And finally akamsurprise, akamwambia lete funguo za mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Akazipokonya funguo za mauti, akatupatia uzima. Na ndio maana uzima tulio nao ni uzima wa kudumu. Anasema tunaishi maisha yetu hapa duniani, lakini sisi sio wa dunia hii, kwa sababu aliyetununua alisema atatupeleka kwake. Haleluya. Jumapili iliyopita babangu wa kiroho alifundisha kitu, akasema sisi sio wa duniani, kwa sababu hapa tuko hapa duniani, lakini nafsi zetu zilishatangulia. Haleluya. Tulishanunuliwa. Mahali ambapo nafsi zetu zilipo ndipo na miili yetu itaenda huko. Sijui kama kuna mtu wa duniani hapa. Ninyi sio wa ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yangu wa kiroho akanituma kwa ajili yako na kwa ajili yangu mchana wa leo, akatupa ujumbe ambao Mungu alimpa kwa habari ya siku hii ya leo, siku ya Pasaka ambayo tunasherehekea kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu, kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe huu unasema feel yourself you are free. Feel yourself you are free. Jisikie uko huru. Haleluya. Ndio ujumbe tuliopewa leo. Baada ya ujumbe huu nikaanza kutafakari na kushangaa, why God is saying like this? Kwa nini Mungu anasema hivi kwamba waambie watoto wangu wajisikie kwamba wako huru, wajisikie wako huru. Feel you are free. Feel that you are free. Jisikie kwamba uko huru. Maana yake Mungu kuna shida ameiona kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameteseka Yesu Kristo kwa ajili ya kutoa uhai wake. Akalipa gharama kubwa sana kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Akatununulia uhuru wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baada ya kutupatia uhuru wa kudumu, leo anapotutazama sisi tunaenenda kama watu ambao bado hatujawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiziangalia hatua zetu, akiangalia mwenendo wetu, akiangalia jinsi tunavyoenenda, hatuenendi sawasawa na jinsi alivyotuweka huru, hususan wakati huu tunapoishi duniani. Katika ulimwengu huu kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana. Na katika mambo mengi hayo kuna kitu kinachoitwa uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongo wa shetani unaweza kutufanya tuone kwamba kuna mahali Mungu ametufungua, ametuacha huru, lakini bado anaweka fake hindrance, vizuizi ambavyo ni fake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ukuta ambao sio ukuta halisi. Kuna uzio ambao sio uzio halisi. Na ndio maana Mungu anatufungua ufahamu wetu mchana wa leo. Anasema waambie wajisikie kwamba wako huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati huu neno linapoendelea, unaweza ukaendelea kuyachunguza maisha yako. Unagundua kuna kitu kiko mbele yangu. Unasema, Mungu, naomba uniweke huru katika jambo hili. Ninahitaji, kwa mfano nichukulie tu mfano rahisi, mtu ambaye ni mwepesi kuongea matusi, kutukana. Anasema, Mungu naomba unisaidie nifunguliwe kwenye hichi kifungo. Lakini Mungu anasema mchana wa leo, jisikie kwamba uko huru. Maana yake anaposema jisikie kwamba uko huru, hili neno limebeba nguvu ya kukuondoa kwenye kizuizi ambacho upo. Maana yake hili neno limebeba nguvu ya kukuondoa kwenye ukuta ambao umekusimamia mbele yako na kukupeleka upande wa pili. Ndiyo kazi aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda Mariamu Magdalena pamoja na mama yake Yesu kaburini, wanamfuata, wanafika pale, wanasema wanamtafuta Yesu. Lakini wanatokewa na malaika anawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Maana yake ni nini? Mtazamo wa Mariam, mtazamo wa hao wanawake walioenda kwenye kaburi la Yesu, walikuwa na mtazamo bado kwamba Yesu Kristo yuko kizuizini. Haleluya. Wakati kuna unabii ulitangulia, ulisema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu atatoka kaburini. Haleluya. Maana yake siku ya tatu walipaswa kuelewa kwamba wajisikie mioyoni mwao kwamba Bwana na Mwokozi wao yuko huru, amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama Bwana, unajua vitu vyote alivyovifanya Yesu hakuvifanya kwa ajili yake, alivifanya kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake niko kwenye keji, niko kwenye kaburi, nimelala chini, nimezikwa. Maana yake kaburi ni kifungo, kaburi ni gereza, kaburi ni mahali pasipotamaniwa. Kuna mtu yoyote anatamani kuwa kwenye kaburi wakati huu? Yaani unasema, Baba naomba unipe tu kibali tu, angalau hata siku moja nilale kaburini. Who is that person here? Kuna mtu wa namna hiyo? Maana yake hali zote za kukatisha tamaa, hadi waliopewa unabii na kwa habari ya Yesu kwamba atafufuka, wale wanawake nao pia walikuwa wamekata tamaa, wasijue Yesu anazibeba hali zao za kukata tamaa, za kuvunjika moyo, za dhiki, za mateso, akaingia nazo kaburini. Maana yake alikubali kubeba mzigo wote. Ndio maana msalabani akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alikaa kwa niaba yetu. Haleluya. Neno la unabii linatimia siku ya tatu. Malaika wanasema, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Ndio wanashangaa, kumbe amefufuka. Ufahamu unaanza kuingia ndani yao. Wanapewa ujumbe, nendeni mkawaambie kwamba amefufuka, wakutane Galilaya. Ndipo wanashika njia, wanaanza kuambizana, lakini wanakutana na mitume, wanawapa habari kwamba amefufuka, hatujamkuta kaburini. Huo ni ushuhuda wa kwanza. Ushuhuda wa pili, tulikutana na malaika wakatuambia tusimtafute katikati ya wafu, wakatoa maelekezo tutangulie wapi? Galilaya. Huko Galilaya tutamkuta, atatokea huko, naye yuko safarini kuelekea Galilaya. Lakini mitume anasema hapana, we must prove, lazima tuhakikishe. Maana yake mioyoni mwao hawakupokea uhuru wa Yesu kutoka ndani ya kaburi. Sasa wewe umetembea na Yesu physically, Umewahi kutembea na Yesu kimwili hivi? Ukamwambia Yesu, unaonaje leo tule chakula cha aina fulani? Umewahi? Hao walikuwa wanatembea na Yesu, lakini walipopewa habari za ufufuo wa Yesu Kristo hawakuamini. Ilibidi wakimbie kwenda kaburini. Kilichowakimbiza kwenda kaburini ni moja kati ya mashaka, wataishije? Yule mtu wale watu waliomkamata Yesu wakamsulubisha kwa mateso, hatimaye wakamuua. Na mimi Petro nikasema uongo kwamba simjui Yesu. Hivi hao watu wakifanya upelelezi wakaja kubaini nilikuwa na Yesu, watanifanya nini? Haleluya. Alikuwa na mashaka, watanitenda kitu gani? Nilikuwa pamoja na Yesu na huenda upelelezi utafanyika ikajulikana. Ngoja nikimbie nikahakikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafika wakathibitisha kwamba Yesu amefufuka. Wakakimbia kuyafuata maelekezo, wakaenda kumsubiri Yesu mahali alipoagiza wamsubiri. Akawatokea kwa uthibitisho kwamba mimi Yesu nimefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kuwapa uhakika, akawaambia muwe huru, mjisikie kuwa huru, muendelee kuniamini, kwa sababu kila nilichoahidi kitakwenda kutimia. Kwa sababu nimefufuka, nitayatimiza na mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uhakika anaotupatia mchana wa leo, kwamba pamoja na yote uliopitia mwaka mzima, lakini kadiri ya siku ya leo ujumbe wake unasema ya kwamba ujisikie kwamba uko huru. Maana yake Mungu anazungumza kwamba kuna vifungo vilikuwa vimekushikilia, lakini mchana wa leo Bwana amekupa taarifa kwamba uko huru. It is not all about praying. Anasema ujisikie kwamba uko huru. Tuliona alikuwa anakutana na wagonjwa, anamwambia mama, umenishika pindo la vazi langu, imani yako imekuponya. Haleluya. Anakutana na kijana, anasema kijana aliyekufa, njoo huku nje. Lazaro. Si alikuwa swala la kuomba, alimwambia njoo huku nje. Aliyekuwa amekufa siku 4 na kuzikwa, akatoka akamwambia wanafunzi wake, fungueni sanda. Yamkini Lazaro alipofufuka hakuwa anaelewa kitu kinachoendelea, mpaka alipoambiwa wewe ulikuwa umekufa, sasa umefufuka, endelea na maisha. Ndivyo anavyozungumza Mungu mchana wa leo. Hata kama ni gereza la uzinzi, ni gereza la uongo, ni gereza la dhambi ya namna yoyote, anasema mchana wa leo jisikie uko huru. Na anasema neno langu ni upanga ulao kuwili. When he say, light take place. Anapozungumza, na tunavyomjua ni neno, anapoliachilia neno, kama ninavyozungumza sasa hivi, maana yake kuna vifungo. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine wana vifungo ambavyo hawajui kama ni vifungo. Ukisemeshwa kidogo tu una hasira vibaya mno, lakini huoni kama ni kifungo. Ukiongeleshwa kidogo una majibu ya ajabu sana, haujui kama ni kifungo. Yesu alipotufia hakutufia zinaa tu, hakutufia magonjwa tu, hakutufia sijui kitu cha namna gani, umaskini tu. Anasema kwa kupigwa kwangu wote wamepona. Anasema adhabu ya amani yao ilikuwa juu yangu. Maana yake anakuambia mchana wa leo, hata kama kulikuwa hakuna amani inayoendesha maisha yako, from right now lazima utembee na amani, lazima utembee na furaha, lazima utembee na upendo, lazima utembee na amani ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Feel yourself you are free. Mwambie jirani yako jisikie kwamba uko huru. Haleluya. Jisikie kwamba uko huru. Jisikie kwamba uko huru. Kwenye maisha ya Kikristo, kwenye maisha ya kutembea na Mungu, ni all about believing the word of God. Ni yote kuhusiana na kuamini neno la Mungu. Sio kwa habari ya kutafuta ushuhuda wa kimwili, ni kwa habari ya kuliamini neno la Mungu. Na aliyetupatia neno tunamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwamini. Anazungumza mchana wa leo, liambie kanisa wajisikie uko huru. Jichunguze, ni kifungo gani ulikuwa na mashaka nacho, ulikuwa na wasiwasi nacho kwamba bado kipo pamoja nami, kinanishikilia. Mungu anasema mchana wa leo, you are no longer there, take a step.
Hallelujah. You are no longer there. Haupo pale tena. Unajua kuku aliyefungwa muda mrefu, ukimvizia, ukamfungua, ukamwambia shh, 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 anazunguka kwenye kile kimti ulichokuwa umemfunga. Anaamini bado nimefungwa. Haleluya. Unazunguka kwenye nini? Muulize jirani yako. Unazunguka kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo ni ujumbe wa Mungu. Ujisikie uko huru hata kama umekuja mahali hapa una vidonda vya tumbo, una kansa, una sijui majina gani ya magonjwa, una vitu vya ajabu ajabu kwenye mwili. Mchana wa leo anasema you are free. Anza kusikia uzima. We have a mighty God. He is mighty in his word. Ibrahim, Mungu alipojifunua kwake aliitwa Jehovah Jireh. Hallelujah. Alikuwa na maana katika jinsi alivyojitambulisha kwa Ibrahim. Alikuwa na namna alivyojitambulisha kwa Musa. Alisema mimi ni Mungu niko ambaye niko. Alimwambia Musa. Lakini alipokuja kwetu, nina nguvu katika neno. Akasema ninaitwa Jehovah Word. Alisema ninaitwa Jehovah Word. Maana yake unapolisikia neno, anakuja jumla jumla, anazama ndani yako. Haleluya. Havui viatu, havui mavazi, anakuja moja kwa moja, habishi hodi, anazama ndani. Kosa lako ni kuruhusu kulisikia neno lake. Ukilisikia neno lake, anaingia ndani yako moja kwa moja. Na sasa hivi anaingia kwa sura mpya, anaingia kwa sura ya uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaburi la Yesu Kristo mpaka sasa limekuwa sehemu ya makumbusho. Maana yake tatizo lilokuwa unalipitia utakuwa ndio sehemu ya wewe kunyoosha kidole. Niliwahi kuwa pale, lakini Bwana aliniambia niko huru. Nilipojaribu kutembea nikatambua kwamba niko huru. Tatizo hatuchukui hatua. Hatuchukui nini? Hatua. Unapotoka mchana wa leo mahali hapa, kama kuna kifungo kilikuwa kimekufunga, kiambie I'm free and I feel it. In my heart I feel that I'm free. Bado I'm free. Sio kirahisi rahisi wengine, lakini sio wewe. No, my God, God of my father is Jehovah Word. I declare I'm free and I feel it. Ulcer ni ngumu sana kupona, inasumbua sana. HIV, I'm free and I feel it, I'm free. Because ni lazima kwanza usikie ndani. You can't say that I'm free if your heart is not saying that I'm free. The freedom must start in your heart. That is the operation of Jesus. Hivyo ndivyo Yesu anavyotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anachokifanya ni anakupa taarifa. Kazi yangu mimi na wewe ni kuipokea taarifa, ni kuiamini taarifa na kuambia moyo wangu kwamba mimi sasa nimeachwa mahuru. If you don't believe that, it means your Jesus still is living in grave. Nimesemaje? Kama huamini kwamba uko huru, maana yake Yesu wako anahitaji msaada kaburini. Anahitaji mchungaji wa kumwombea afufuke. Lakini Yesu tulionaye alishafufuka. Haleluya. Na huyo ndiye anayetuambia tuko huru. Alishinda kifo na mauti. Haleluya. Kaburi lilipomuona lilisikia kichefuchefu likamtapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati adui anadhani amemshinda, akakaa meeting akasema, Bwana mjanja. Nani amewahi kusoma hilo neno? Walimuita Bwana mjanja. Nani amewahi kusoma kwenye Biblia? Wakasema yule bwana mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Sasa tuweke walinzi ili kwamba wasije wakamuiba wanafunzi wake wakatudanganya hapa kwamba amefufuka, kwa sababu huo uongo huo utawaathiri watu wengi zaidi. Wakaweka walinzi. When you talk of Jehovah Word, it's something else. Alishasema siku ya tatu nitafanya nini? That's why you have to understand kind of God we are serving. Lazima umuelewe Mungu tunayemtumikia. Hallelujah. Anaitwa Jehovah Word. When he speaks something, No matter what will happen, lazima kije kitimie. Na ndio maana amejitambulisha kama Mungu neno. Neno lake haliwezi kuanguka chini. Wakaweka walinzi, wakaweka jiwe kubwa ambalo hamna mtu awezaye kulisukuma, wakatia na muhuri, atakayeligusa amekufa. Lakini cha kushangaza na kitu cha ajabu mno, neno lake alisema siku ya tatu nitafufuka, nitafufuka, alafu nitapaa kurejea kwa Baba mbinguni. Ilipofika siku ya tatu, ile tendo la ufufuo lilipotokea, Biblia inatuambia kwamba wale walinzi walikuwa kama wafu, walianguka wakazirai. Walipokuja kushtuka, jiwe halipo, yule bwana mjanja ameondoka. Ilipozuka ile nuru pamoja na silaha walizokuwa nazo, you can't fight with light. You can't use your gun. Huwezi kutumia bunduki wala mshale. Nuru inapozuka uipige ili izimike. You can't do it. Especially the light from above. Ilipojifunua walianguka wakazirai. Walipokuja kushtuka kuliangalia jiwe halipo. Bwana mjanja Yesu Kristo amekwisha kufufuka kama alivyosema, maana yake kama lilivyo neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kuambizana, sasa mambo yameharibika. Wakafanya kikao ili kwamba walazimishe kwamba aliibiwa, yani Yesu aliibiwa, lakini bado jambo lile halikufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unawezekano kwenye hali fulani, tunapozungumza wakati huu, nuru ya Mungu inazuka kwenye situation yako. Inapozuka kwenye situation yako, wewe unasikiliza hivi, lakini kuna minyororo inakatika, kuna kamba zinaachia, kuna upenyo unapatikana, kwa sababu nuru inayozuka haizuiliki. Kila kifungo kina walinzi wake kama ilivyokuwa kwa Yesu. Lakini walinzi wa kifungo ulichonacho hawawezi kushindana na hiyo nuru inayozuka mchana huu. Inazuka kwa sababu ya neno. Haleluya. Inazuka kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya neno lililotamkwa kwamba lazima tuwe huru. Na ni taarifa. Unajua, kwa waliosoma Kiswahili kuna aina ya sentence ukisoma inaposema feel that you are free, jisikie uko huru, maana yake something kimekuachia, you are free. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao wamekuwa gerezani, magereza haya ya kabisa, wala umeiba, umefanya nini, umeua, umepelekwa gerezani. Ukiingia gerezani, umewekwa mahali maalum, kunakuwa na walinzi. Na ukitoka nje, geti la mwisho pia lina nini? Lina walinzi, kuhakikisha kwamba hauwi huru tena mpaka mwisho wa kifungo chako kinapofikia. Lakini anaposimama rais akatangua akasema uko huru, kile kifungo chako hautaendelea nacho mpaka mwisho, kimekatishwa. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Kristo. Hata kama ulikuwa unastahili hicho kifungo cha kuendelea nacho mpaka mwisho, yamkini miaka 30 kama ilivyo katika magereza ya kawaida, au maisha yako yote. Kuna wengine wana vifungo vya umaskini maisha yao yote, magonjwa maisha yao yote, lakini amekuja kukatisha, anasema jisikie uko huru kuanzia leo. Jisikie huru kuanzia leo. Anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Na huyu mwana anawaweka huru mchana wa leo kila mmoja mahali hapa. Haijalishi ni kifungo cha namna gani, anasema uwe huru mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipopata huu ujumbe nilisikia furaha mno. Nilisikia furaha mno. Furaha sana. Kwa sababu kama Wakristo tunatambulika kwa uhuru tulio nao. Haleluya. Na uhuru, ili mtambue mtu aliyeko huru ana amani. Ili mtambue mtu aliyeko huru ana upendo. Ili mtambue mtu aliyeko huru ana tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hana huzuni kwa sababu kifungo chake kimeondolewa.
Mwambie jirani yako, mwambie kifungo chako kimeondolewa. Kwa sababu kifungo ndicho kinacholeta huzuni. Hata baba yetu akiroho akikupa neno, you don't trust it. Hauliamini lile neno. Kwa nini huliamini lile neno? Kwa sababu kifungo kinakwambia kwa aina ya mtu kama wewe hauwezi kutoka leo wala kesho. Kwa aina ya mtu kama wewe lazima utastruggle kwa kiasi fulani. Kwa sababu umetokea kwenye familia ya maskini, wewe hauwezi kufanikiwa. Haleluya. Lakini Mungu kazi yake ni kwenda kinyume cha taratibu za kibinadamu. Na uhuru tunaotangaziwa mchana wa leo sio kwa ajili yetu tu. Uko mahali hapa, una mume wako yuko nyumbani, una mke wako yuko nyumbani, una watoto nyumbani. Huu uhuru ni wa sisi na watoto wetu. Yesu alipokufa hakufia mbwa, hakufia tembo, hakufia wanyama wengine. Alikufa kwa ajili ya mtu. Na mimi na wewe ndio mtu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe ndio nani? Ndio mtu. Kuna wakati Mungu alimshangaa sana Musa wakati anatembea alipokuwa kando ya bahari ya Shamu. Alisahau kitu kimoja, kumjua Mungu anayetembea naye. Alisahau tu. Nafikiri na Mungu aliruhusu pia, kwa sababu Mungu alimwambia mimi ni niko ambaye niko. Kwa hiyo alipofika bahari ya Shamu alitakiwa ajue kwamba niko ambaye niko yuko hapa. Akichukua hatua na sisi tunavuka. Haleluya. Lakini akaanza kulia, akasema ona sasa wana wa Israeli nao wakalia na walimsikia niko ambaye niko. Ona sasa Musa, umetuleta tufie hapa. Wewe umefikiri hakuna makaburi Misri, kuna matango, kuna matikiti, kuna matango, kuna pilau, kuna makaburi, ungetuacha tufie kule. Maana yake walikuwa wamuoni tena Mungu niko ambaye niko. Na Musa naye analia, anakuambia Mungu uko wapi? Mungu uko wapi na kuhitaji ili kwamba bahari iweze kufunguka. Bwana Yesu asifiwe sana mchana wa leo. Alipokuwa anamuuliza Mungu, Mungu akamwambia Musa, wewe unalia nini? Mkononi wako una kitu gani? Anasema nina fimbo. Nyosha fimbo yako msonge mbele. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Wakati Musa akiangalia anaiona bahari. Mungu anaongea uhuru. Anapomwambia Musa songeni mbele, maana yake anamwambia mko huru, tembeeni, kuna barabara. Lakini kwa sababu ya ubinadamu hawaioni njia. Mpaka alipoyafungua macho yao, bahari ya Shamu ikafunguka, watu wakatembea katikati ya bahari, maji yakiwa yamejitenga, ukuta huku, ukuta huku. Haleluya. Sidhani kama Mkristo wa leo uone maji yameinuliwa juu, yameinuliwa juu, alafu hapa katikati ni parefu, hata ukikimbia huwezi kumaliza haraka. Sijui kama unaweza kupita. Ukiangalia maji hakuna kinachoyashikilia. Usikute Musa amekasirika, anataka tuingize huku tulambwe na maji wote. Kwa sababu baba yetu akiwa alitufundisha akasema hata Musa mwenyewe alipoona maji yametengana huku na huku wala hakuna kinachowazuia, akakaa nyuma akaambia wana wa Israeli, nyie ndo mpite kwanza. Akithibitisha amevuka na yeye ndo anakuja nyuma. Haleluya. Wana wa Israeli wa Misri nao wakafanya makosa, wakayapita mapito yasiyokuwa yao, wakajichanganya kwenye njia ya watoto wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata jaribu ulilonalo limejichanganya kwenye njia ya mtoto wa Jehova Wedi. Likijichanganya kwenye njia ya mtoto wa Jehova Wedi halitatoka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ambapo mashauri yao yanabatilika kwa sababu walitegesha mtego katika njia ya Mungu neno aliyesema utafika salama. Sikia nikwambie kitu. Kuna jinsi Mungu anatuchukulia sisi ambapo sisi hatujafika kwenye ile level ya kuelewa Mungu anavyotuchukulia. Anatuona wa thamani sana. Anatuona wa thamani sana. Kwa sababu Mungu kumuona mtu wa thamani sio kuvaa suti hivi. Hata ungevaa mifuko, kwa Mungu wenu wa thamani sana. Alikuwa na heshima mbinguni, akaacha enzi yake na mamlaka yake na utukufu wake. Kwa huzuni akasema, Baba nitume mimi, ni afadhali nife mimi lakini mama fulani aokolewe. Afadhali nife mimi lakini fulani aokolewe. Alipokuja kwa walio wake, walio wake nao wakamkataa. Akasema hata kama mmenikataa, ninawapenda kwa lazima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana upendo wa Yesu haushindwi. Haushindwi. Hakuna kitu utafanya wewe kwenye maisha yako yote ya kuishi duniani ukamkwaza Mungu. Utafanya nini umkwaze Mungu? Kitu gani? Yaani utafanya nini ili Yesu akwazike? Nini? Aliwaua mitume Sauli. Baada ya kuwaua mitume akasema, Sauli, mbona unanitesa? Njoo na kazi na wewe, fanya kazi yangu. Hakuna uovu unaweza kutenda ukamzuia Mungu kukupenda. Na ndio maana anakuelekeza kwenye toba. Na ndio maana akabeba mauti yako. Unafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Lakini kuna maana sema hujui wema wa Mungu na kuvuta ili upate kutubu. Maana yake kwenye hichi kipindi kabla hujapewa mshahara wako, anakuletea injili, anakuletea injili ya toba, anakuletea injili ya toba. Anakuja Nabii Sanga, anasema geuka, acha njia zako zilizo mbaya, mrudie Bwana Mungu wako. Anakuhubiria leo kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, mpenzi mwaminifu. Kama kuna mpenzi mwaminifu hapa, yeye anyoshe kidole kwamba mimi ni mpenzi mwaminifu, rafiki mwema. Kwa wale ambao tumeoa, tuna wake zetu, tuna waume zetu, tuna watoto, lakini hatuwaamini moja kwa moja. Lakini huyu mume tuliye naye anaitwa Yesu ameamua kutupenda kama tulivyo na uchafu wote. Kuna mtu kwa mahali hapo anajiuliza, hivi mambo niliyoyatenda wiki hii, hili neno kwamba waambie kwamba wajisikie kuwa huru, labda ni hawa waliokaa mbele yangu, sio mimi, kwa sababu mimi najijua. Ndio wewe anayekuzungumzia. Yaani jambo hilo ndio limemfanya aje akwambie ujisikie uko huru. Maana yake kama anasema jisikie uko huru, anasema umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jisikie uko huru. Mwambie jirani yako jisikie uko huru. Umepewa uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Pasaka ya leo ni Pasaka njema mno. Sijui kama unaifurahia. Ni Pasaka ambayo nimeambiwa nijisikie niko huru. Hata kama kuna mahali palikuwa panachoma, hata kama kuna kichomi umekuja nacho, anasema jisikie uko huru. Kwa hiyo wanufaika ni wale wanaopokea kwamba mimi najisikia niko huru. Hivyo ndivyo anavyosema Jehovah Word. Kama Jehovah Word ananiambia nijisikie niko huru, ninajizuia kitu gani? Najizuia na nini? Maana yake jisikie uko huru, hiyo tabia haipo na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika mtu namwamini ni Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Nilianza kwa kusema kuna mambo feki. Kama ulikuwa mzinzi sana, unajizuia, unaona siwezi kutoka, na umepokea ujumbe huu, lazima shetani atakuletea hisia feki. Usipokemea inakuchukua. Usipoiambia mimi niko huru, what are you doing here? Unatafuta nini? Kwa nini unamtafuta aliyewekwa huru katikati ya wafungwa? Sipo. Haleluya. Kama nimekula marage nasikia gesi, vidonda vile. Wewe vidonda vya tumbo. Kwa nini unamtafuta mwenye tumbo zima katikati ya wagonjwa? Mimi ni mzima, nimeachwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uhuru aliotuletea Yesu sio uhuru wa kubakia duniani, ni uhuru wa safari ya moja kwa moja kuelekea mbinguni. Alipo yeye na sisi tuwepo. Ukiona umewekwa huru, maana yake unapotoka kwenye kifungo kuna mahali unaelekea. Kama unapokea uhuru mchana wa leo, anza safari ya kuelekea mbinguni kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakumtupa Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, akiwaua wanafunzi wa Yesu, akiwaua watakatifu wa Mungu, bado anamchukua, anamwamini tena kumfanya kuwa msimamizi wa kazi yake. Mungu hakuna unachoweza kumtendea akakuacha. Lakini ni mimi na wewe tukishikwa na Kristo tuendelee kushikamana naye, tusimwachie mkono wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama ameninyoshea mkono, ananiambia njoo uko huru, mimi lazima niukamate na mkono wake pia, ninaenda pamoja naye. Nikimwachia haniachii, akiniachia simwachii. Unanielewa? Mpaka tumeingia mbinguni, kwa sababu vita yetu yote na safari yetu yote iliyokufanya leo uje kanisani, kitu kilichokufanya leo uje kanisani ni ili uendelee kulelewa kwenye safari ya huyu ambaye anakuambia uko huru, umfikie aliko. Nina uhakika huo kwa sababu hakuna anayeweza kuja POG ili aje apande mbegu ya kufanikiwa. Anayekuja mahali hapa hakika anampenda Mungu. Anafanya nini? Anampenda Mungu, ana shauku na Mungu ndani yake, kwamba lazima hatimaye niingie katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 36. Na mwingine atafungua kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 baada ya huyo kusoma. Tusome dada, karibu.
Neno la Mungu linasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Amen. Pigia Yesu makofi. Anasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Maana yake mchana wa leo uko huru kweli? Uko huru kweli? Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Ametuweka huru mchana wa leo. Tunakubaliana na kuamini ya kwamba tuko huru kweli kweli. If you are Jesus, kama Yesu wako hayupo kaburini tena, kama Yesu wako hajaning'inia msalabani, kama Yesu wako ni yule aliyefufuka, huyo ndio anakuambia uko huru. Naye ni mwana, anasema kama mwana akiwaweka huru basi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka kidogo tuangalie na hiyo 31 32 pale. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Amen. Kanisa mpigie Yesu makofi. Anasema ninyi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, sema waliomwamini. Nani hapa amemwamini Yesu? Amen. Anasema basi Yesu akawaambia watoto wa Mungu waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kuna kweli inayosema mchana wa leo tujisikie tuko huru. Hiyo kweli imekuja kutuweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kizuizi kilichokuwa mbele yako Bwana amekuweka huru. Haleluya. Nasema hivi, hata kwa ambaye alikuwa haamini, sisi tunaamini kwa niaba yake. Tayari Prophet Sanga ameamini kwa niaba yake. Amesema watangazie you are free. Haleluya. Ingekuwa ni Mungu mwingine ningehubiri kwa mashaka mashaka kwa sababu simuelewi. Lakini huyu Jehova Wedi kwa angalau nukta moja namjua, namjua. Namjua kwa angalau nukta moja, moja ya 100 angalau aliyoyafanya ni makubwa sana mchana wa leo kwenye maisha yako. Laiti macho yako yangefumbuka uone alichokifanya, wote tungekuwa tunalia hapa. Haujui kuna vifungo unakuwa umefungwa, hujui umefungwa wapi, lakini tuko huru kweli kweli. Katika siku hii ya kukumbuka kufufuka kwake, amepindua historia ya maisha yetu. Ameigeuza upside down, haisomeki kwenye ufalme wao. Lakini kwenye ufalme wa Mungu ramani ya maisha yetu sasa inasomeka kwa upya. Haleluya. Haleluya. Waliosema hana kichwa wala mkia, sasa wanakiona kichwa, mkia hawauoni.
Kwa sababu amesema tuko huru. Tuende tukiwa na furaha kwa sababu tuko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huo ambao Mungu ametupa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. That was the message of today. Feel yourself you are free. Bwana Yesu asifiwe sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.